Happy Sunday watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Watazamaji, kanisa pamoja na wahubiri wa Mungu walikuwa wamemuonya Raila Amolo Odinga kutojiunga na serikali ya Kenya Kwanza. Lakini kwa manufaa yake yeye mwenyewe pamoja na viongozi wengine wa ODM, Raila Amolo Odinga akaamua kufanya kazi na serikali ya William Samoei Ruto. Na watazamaji, baada ya Raila Amolo Odinga kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza, yale masaibu ambayo William Samoei Ruto alikuwa anayapitia ndio hayo hayo masaibu ambayo yanamkumba huyu Raila Amolo Odinga sasa hivi. Kuna makanisa ambayo hayawezi yakamualika Raila Amolo Odinga pamoja na huyu huyu William Samoei Ruto. Siku kama ya leo ya Jumapili, watazamaji wangu, mara mingi inakuwa ni changamoto kwa William Samoei Ruto kujua ni kanisa gani ambalo ataelekea ili aweze kukubalika, ni kanisa gani ambalo atahudhuria wananchi hawato muheko na hawatompigia kelele. Inakuwa ni taabu kwa William Samoei Ruto kutafuta kanisa ambalo atakubalika vizuri na aweze kutafuta umati ambao utakuja kumsifia. Bali akienda tu hivi bila kualikwa, unapata ya kwamba ground mambo ni tofauti, na kuna hata wahubiri hawawezi kupokea sadaka za William Samoei Ruto. Raila Amolo Odinga amewasaliti wa Kenya kwa kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza, na hivyo hivyo ndio kanisa pia linahisi ya kwamba huyu Raila Amolo Odinga amefanya makosa, kwa sababu yeye ndio alionekana mkombozi wa kusaidia vijana wa Gen Z kumuondoa huyu William Samoei Ruto kwenye kiti. Ni yeye akaamua kuingia kwenye meza moja na William Samoei Ruto na kusahau yale masaibu ambayo yanawakumba wananchi. Watazamaji, hebu sikizeni ujumbe kutoka kwa huyu mhubiri alafu tutaendelea.
I told Raila, don't go. He decided to do what? Now see, an old man of 84 years, you are being carried by an agent of the devil. Anyway, Raila did not fail. It is Ruto who failed. I said before, I said since Raila, forget this thing. He did not listen. Now, see what has happened. What a shame. What a shame. These people will learn to listen to their elders. If they will not listen to their elders, they have not seen shame. They have not seen it. Shame is coming. He said he has one bullet left. One bullet. It is him who said he has one bullet. Now it is me who is saying he has one bullet. One bullet like this left for him, left for Raila to use. What can happen, not what will happen, if he decides to be wise, is a repeat of 202, the Kibaki Tosha moment. And so my advice to Raila is that he need to change his inner circle, those who are advising him, and let him begin with Ida Odinga. Ida Odinga is the worst advisor Raila has. Raila is very strong outside, but at home, Number two, he needs to get rid of useless people like Junet Mohammed, Kaluma Opondo Kaluma. That inner circle, afyeke yote, afagie yote, atoe. Hakuna kitu hapo. You cannot have within your circle people who are tumbocratically oriented in their way of thinking.
The last thing that Ruto will swallow will be Raila Odinga. And I told Raila Odinga, keep off. Ruto is not someone to play with. He's not someone that you can even stand with for tea. Even handshake. Because he has big forces behind him. Well, Raila is an enigma, yes. But do you know that even Ruto is becoming an enigma? There are forces behind Ruto. He is an institution, but not of light. He is an institution of darkness. So much that anybody that comes across him, you are influenced so that you are swallowed. Even me, niliambiwa asikanyage hapa. And that's why when some elements wanted to come here, I say no. Until God tells me something. So I've not been given a word that you should even step here. But na Mungu huko. When God gives me a word, I'll tell them. If God sends me to State House, I'll go. But so far, I've not been sent. So there's nothing like that. Anybody coming across Ruto, disaster. Any pastor, once you greet Ruto, disaster. You become a yes man, yes woman, yes sir, yes everything, yes, yes, yes. So even Raila said yes, I don't want to be a king anymore. Yes, I don't want to be a savior anymore. I don't want to be a deliverer anymore. Give me chips. So I don't know how many chips he was given. And that's why I said, Raila Odinga, you settle for a dead cow. Even the steaks you are given, there are four. Actually, those are four. They are dead. The best a dead cow, the best the meat of a dead cow can do is cook samosa and mutura. Others, the bones are smelly and stinking. I want Kenya that anything that will be like a handshake with Ruto and Raila will be a bad omen. So you see, if you want to understand what bad omen is. Now Kenya, if Ruto decides to crush anybody, no one shall speak. If Ruto wakes up one morning and he decides to go berserk like a dog that suffers rabies, or a dog that actually just wants to destroy people, no one shall stop him. No police, no parliament, no judiciary, no church, and no opposition. Hiyo ndio nchi mnataka. How do you tell a dictator when they also begin to micromanage churches, micromanage everything, plus micromanage opposition parties? It is good for a nation to have opposition. So you lost him. So that is the dark side of Ruto or Raila Ruto marriage. So what is nice for the Gen Zs? We praise God. Gen Z have accomplished their purpose. Someone should know that one. They have been heard, they have been seen, they have been felt. If no one got the message, you got it finally. And the Gen Z were the army God raised to speak the mind of God and what
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kusikiza huo ujumbe kutoka kanisani, ni kwamba hata wao hawasupport hii handshake kati ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Huyu Raila Amolo Odinga ni kama amejimaliza kisiasa, kwa sababu wananchi hawatokuja kumwamini tena. Baada ya huyu Raila Amolo Odinga kuongoza wananchi kuandamana mwaka wa 2023 kumtoa William Samoei Ruto mamlakani, sasa huyu Raila Amolo Odinga amewasahau wananchi ambao walimsupport na kuwaacha waendelee kuteseka, serikali ambayo haitaki kujali maslahi ya wananchi, serikali ambayo imekuwa inafanya utekaji nyara, serikali ambayo imekuwa inapandisha ushuru, serikali ambaye haina kazi kwa vijana. Kwa hivyo ni serikali ambayo, watazamaji wangu, tunaweza kusema ya kwamba imeshindwa na kazi. Lakini hivyo hivyo, badala ya Raila Amolo Odinga kusimama na wananchi wengine na kutetea haki zao, yeye amebaki kimya na kumaliza upinzani na kuingia ndani ya serikali. Sasa hivi, mtazamaji wangu, hakuna upinzani mkubwa ambao tunaweza kusema unamsumbua William Samoei Ruto kama ule upinzani ambao ulikuwa unaongozwa na Raila Amolo Odinga. William Samoei Ruto anatafuta mbinu yote ya kumaliza maadui wake wa kisiasa na wale wapinzani wake ambao wamekuwa wakikosoa na kuikashifu serikali ya Kenya Kwanza, ili waweze kukaa meza moja na waendelee kufanya kazi kwa pamoja, kusahau mashida ya wananchi. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na vile ambavyo unaona. Pia kanisa lilimuonya Raila Amolo Odinga kuhusiana na hii handshake, na tayari tumeanza kuona madhara yake, kwa sababu sasa William Samoei Ruto ako na uwezo wa kufanya jambo lolote lile, hakuna upinzani wa kumpinga, na wale ambao walikuwa wanaikosoa serikali yake wamepewa vyeo vikubwa sasa hivi ndani ya serikali, na hivyo watabaki kimya kwa jambo lolote ambalo William Samoei Ruto atakuwa analifanya. Kabla sijatamatisha, watazamaji, ningependa kuwakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, na pia vile vile muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.